Vya watoto kuishia mitaani vimezidi kuongezeka. Watoto hawa wameishia mitaani kwa kukosa malezi bora au hata kukosa upendo kutoka kwa wazazi. Hivyo basi wanalazimika kujikimu kimaisha na kujitafutia riziki mitaani. Watoto hawa wanapendelea mitaani ikilinganishwa na manyumbani kwao kwa sababu ya changamoto kama umaskini. Aidha, uchumi ni mojawapo ya sababu kuu inayochangia watoto kuishia mitaani. Familia maskini zimeshindwa kumudu mahitaji muhimu ya watoto kama vile chakula na malazi. Hali hii ikiweza kusababisha watoto kutafuta njia zingine za kujiendeleza kama vile kufanya kazi mitaani au hata kuishia huko kabisa. Baadhi ya wananchi wanailaumu serikali huku wakiomba kuongezeka kwa ajira ili kuwezesha wazazi kukimu mahitaji ya watoto wao na kupunguza idadi ya watoto wanaoishia mitaani. Wamesihi serikali kuchukua hatua kadhaa ikiwemo kuanzisha mipango ya kijamii inayolenga kutoa elimu na pia huduma za afya.
Maisha imekuwa ngumu na maybe wazazi wao hawana mapato, so unapata watoto wanakaa na njaa sana. Sasa inabidi tu juana, otherwise waende tao chenye wanakula.
Kama ile uchumi ingekuwa mahali tulikuwa naweza kujipanga na ile kenye tunapata, lakini saa hii hata ukipata hiyo pesa haitoshi kwa sababu vitu ziko juu, maisha iko juu. Ukienda kwa barabara au kazi zimekosekana, makazi mingi zimefungwa. Wengine wameshindwa na kuuda magari wakazipaki kwa magaraji, wengine wamezipaki kwao juu mafuta iko juu, chuma ziko juu. Sasa unaona watoto hawawezi kosa kuenda kwa barabara.
Hawa watoto wanatoroka nyumbani juu sababu mi saa hivi vile niko hapa, mi watoto wameningojea na siko kazi, eh? Watoto wameningojea saa na mimi siko kazi. Huyo mtoto atakosa aje kwenda kwa street? Mi mwenyewe sina, na nimeamka asubuhi kuja kutafuta kibarua, nimekosa hiyo kibarua, mi nimekaa hapa saa hii. Huyo mtoto atakosa aje kwenda kutafuta kuweka kwa tumbo na yeye? Na unajua siwezi laumu huyo mtoto, sikupenda kwake na sikupenda kwangu. Unaona? Mimi naweza taka hii serikali yetu ya Kenya, vijana kaa sisi namna hivi mayouth wajaribu kututafutia makazi. Ka unaona vile hii town inakaa huku saa hii, watuandike kazi ya kufagia huku. Angalau watu kipata shilingi 300 hao watoto waende wakule. Eh? Kama mimi mwenyewe vile naongea namna hivi, mimi nimekaa hapa. Niliamka saa 10 niko hapa nimekuja kutafuta kazi hapa na sijapata, na mimi ndio hao watoto wametegemea huko. Eh? Nitafanyaje hao watoto? Kuongea ukweli, mimi nalaumu serikali, siwezi jilaumu mimi mwenyewe juu sijalala, nimeamka asubuhi kwenda kutafuta, nimekosa hiyo kazi. Kama serikali ingetafutia haya wa mayouth kaa hizi takataka zenye ziko huku, hata kaa shilingi 300 300 vile kulikuwa kazi kwa vijana, tunapata hizo pesa tunanunulia watoto chakula. Unaona, sio kupenda kwetu wazazi na si kupenda kwa huyo mtoto, ni serikali tusaidie.
Huku watoto wakizidi kuongezeka mitaani, Wakenya walaumu serikali na kuwasihi kuongeza ajira ili kupunguza umaskini ulioko katika jamii ambao umechangia visa hivi kuongezeka. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Faith Wanjiru.